Kuna watuhumiwa ambao tumewakamata wanaojihusisha na wizi wa magari. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya hivi karibuni limeweza kuendesha operesheni na misako katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Mbeya dhidi ya uhalifu huu wa wizi wa magari. Na katika operesheni hiyo, misako hii imeweza kuzaa matunda na tumefanikiwa kukamata magari yapatayo 6. Na watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Yusuf Omar Ramadhani, huyu ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Forest jijini Mbeya. Mtu wa pili ni Shuku Joseph Nyema, huyu ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Songea mkoa wa Ruvuma. Na watatu ni Abu Noel Rutagaramara, huyu ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Itezi jijini Mbeya. Magari yaliyoibiwa na kupatikana ni T 795 DEX aina ya Prado, T 841 DYD Toyota Passo rangi nyekundu, T 786 DLD Toyota IST, T 649 DMH Toyota IST, Toyota IST isiyo na namba za usajili na Toyota Spacio isiyo na namba za usajili. Kwa sababu bado zina rangi ambazo zimekwisha, watu wameshatempa na hizo rangi zilizokuwa halisi, kwa hiyo tunashindwa kujua ilikuwa na rangi gani, lakini kwa sasa hivi rangi hizo mtaziona zilizopo hapo. Lakini pia jeshi la polisi limeweza kukamata watu ambao wanajihusisha na huu mtandao wa wizi wa pikipiki. Tumekuwa na matukio haya ya wizi wa pikipiki. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limeweza pia kuwakamata Samuel Winston Mwampangata, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Ngonga wilaya ya Kyela, na wa pili ni Yona Saberi mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Mbegere. Hao wote wana tuhuma za wizi wa pikipiki. Wamekuwa wakiiba hizi pikipiki na kuzipeleka nchi jirani ya Malawi, na zingine wanauza ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na zingine wanapeleka mikoa jirani. Kwa hiyo tumeweza kuwakamata na watuhumiwa hawa tumewakamata kwa nyakati tofauti, na katika kuwakamata tumeweza kuwapekua na kuwakuta wakiwa na pikipiki nyingine ambayo ni ya wizi MC 808 DHL aina ya bajaji Boxer yenye chassis namba MD 2 A 21 BX 8 NWL dash 98 376, ambayo mtuhumiwa huyu Samuel Whitson Mwapangara miaka 27 alikuwa katika harakati sasa ya kuisafirisha kuipeleka, kuiuza nje ya nchi. Mimi niombe sasa, kwanza ulinzi shirikishi tuhudumishe sana kwenye mji wetu. Ulinzi shirikishi na tuweke taa nje, lakini kama ikibidi sana basi hata wale wanaokuwa na uwezo tuweke CCTV. Zitatusaidia sana kunasa matukio haya wale wenye uwezo. Lakini la sivyo basi ulinzi shirikishi tuweze kuhudumisha sana kwenye maeneo yetu. Huu utatusaidia na ulinzi jirani.
Naitwa Agnes Chaula, ni mkazi wa Uyole Mbeya, ni mfanyabiashara. Nilipolwa gari langu mnamo tarehe 14, lakini nalishukuru jeshi la polisi walifanya jitihada kubwa sana. Tarehe 18 gari langu likiwa limepatikana, limetelekezwa maeneo ya Inyala. Nilikuwa nimetoka kazini, nikafika getini, nafungua geti. Nilikuwa mwenyewe nikashuka, nikafungua geti, nakuta mtu anaingia kwenye gari. Ninavyoenda kumfuata yule nijue ni nani, mwingine akanikaba. Wakati nakupishana na leo nikaba, yule mwingine anageuza gari. Yule alivyoona mwenzie amefanikisha kugeuza gari, akanibamiza chini, akaingia kwenye gari wakatoweka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.